Mila akanipigia simu asubuhi akaniambia, mama mjumbe, njoo haraka sana, kuna shida hapa mtaani. Shida gani? Akaniambia kimbia mbio. Kwa hiyo nikajitungika tungika nguo, nikaja nikatizama hapa, nikakuja hapa nikakuta maiti iko kule uani ya mama Mlawa amefariki. Mwanae akasema asubuhi alimpigia simu hakupokea simu. Wao wanafanya biashara zao Saku Sekondari, anakaanga miogo. Kwa hiyo alivyompigia simu, alipomwona mama yake hajaitikia simu, mmoja hapo katika watoto wake wawili, mmoja akaja kusikiliza nyumbani, huyu mama akapata tatizo gani? Alivyokuja ndo kamkuta uani pale amekufa. Ndo na mimi nikaja kashuhudia hilo tukio, nikamtaarifu mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti, hapa kuna dharura imetokea, mama Mlawa hayupo tena duniani. Mwenyekiti bahati nzuri naye akasogea eneo la tukio. Mpaka walipokuja maaskari waje kuchunguza ule mwili wakamkuta wamemchinja shingo. Mpaka saa hizi ndo tunangoja hapo mwili wa marehemu ukirudi huko tupate kuzika.